Kwa hivyo unasema watu ambao wanapinga ndoto ni fikira tu, ndoto hakuna.
Ndoto
Unasema hiyo wanakosea ama wako tu sawa?
kuna viwango viwili. Maandiko inasema kwamba wakati mwingine ndoto inaweza kuja kwa sababu ya shughuli za mchana. Mungu akikupatia ndoto na amekuzungumzia kumuhusu mtu ya kwamba atakufa, amezungumza kwamba huyo mtu huenda amepatikana katika ajali, na ipatikane kweli ya kwamba umeifafanua imefika katika hiyo kiwango, inabidi huyu mtu aambiwe.
Kwa mara mingi nimesikia mtu akisema, nilikuwa nikiota ndoto sana, siku hizi ndoto hakuna, hata nikilala nifanye namna gani, ndoto hakuna yenye inanikujia. Mwingine anaambia sasa, wewe inaonekana ulishipa sana, hii masuala ya kukula ushipe sana inaweza fanya ndoto usiote.
Kipawa haihusiani na kushiba. Kipawa cha mtu Mungu anini. Kwanza wacha niseme kitu kimoja.
Mchungaji, si kama umeshipa labda utalala sana. Sasa masuala ya
Wakati mtu ameokoka na Roho wa Mungu akachukua usukani ndani mwake, hata Mungu pia umpatia hata control hata kwa chakula.
Ya leo Mungu ameweza kutuchalia tu ndani ya studio. Nakumbuka tu niko na mchungaji, na mchungaji huyu atakuwa anatufungulia kipindi cha leo kwa maombi. Mchungaji, tufungulie kwa maombi.
Asante. Nashukuru, acha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, Kristo, nataka nikushukuru kwa wakati na wasaa ambaye tumefika. Ni upendo wako ambaye Kristo umetuwezesha tangu asubuhi, mchana tumeuona, tunakuinua ya kwamba umekuwa mlinzi wa pekee. Kristo, umetujalia mengi kwa sababu ya upendo wako. Na kushukuru Mfalme kwa mtazamaji atakayetutazama kwa siku ya leo, kwa sababu ya kipindi kitakachopita. Baba, naomba Yesu uwe mwelekezi mwema, tufundishe hekima, tufundishe maarifa kwa ajili ya usemi na nguvu ulio nayo. Uwe mwelekezi wa pekee Baba mwenye neema. Asante Baba, maana unaenda kutuelekeza kuanzia mwanzo hadi tamati. Utukufu ni wako, nawe ni Baba wa rehema. Ni katika jina lako Kristo Bwana Mungu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, uko tu pale unauliza ni ndani ya YouTube channel, wakati unaingia tu kwa mtandao kwa kutafuta kwa kuandika jina US for Christ Kenya, YouTube channel US for Christ Kenya, utakuwa unapata tu mafunzo ambayo tutakuwa tunaletewa na mtumishi wa Mungu ambaye ameweza kufika kuhakikisha ya kwamba kuna maswali ambayo huwa inatatiza sana, na nimeona tu ni vizuri nikaweze kumtafuta na akaweze kufika ili akaweze kutuelimisha. Labda uko pale unakuwa ukisumbuliwa na maswala fulani katika uokovu, na siku ya leo itakuwa siku mzuri kwa sababu atakuwa anapeana nambari yake ya simu, atakuwa akizungumza nayo moja kwa moja kupitia nambari ya simu ambayo unaona tu kwa screen pale. Unaweza tuma ujumbe, unaweza kupigia mchungaji simu tu ukaweza kumuuliza swali na kuzungumza naye kwa mengi zaidi na akaweze kusaidia. Kwanza kabisa, karibu mchungaji.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Itakuwa ni vizuri tukianza kwa majina.
Kwa majina, mtazamaji wangu, naitwa Pastor Josphat Hangati Wanyama. Nashukuru Mungu aliniokoa, amenikomboa mpaka kufika wakati huu namtumikia. Tunafanya na huduma unaitwa United Souls for Christ Kenya. Imeanzia hapa Kenya, headquarter iko Nairobi, mahali panaitwa Riruta Satellite.
Kwa mwanzo tu mchungaji, kazi ya hii huduma umeifanya kama miaka ngapi?
Yeah. Kazi ya huduma nimefanya kwa saa hii sasa ni 18 years, miaka 18 kama nafanya kazi ya uchungaji.
Miaka 18 kama unafanya kazi ya uchungaji. Kuna kazi ingine umekuwa ukifanya ama ni hiyo tu ya uchungaji?
Mwanzo nilianza kufanya kazi ya kutengeneza magari. Mimi ni specialist wa panel beating and spray painting. Lakini Bwana akanitoa huko akanileta katika kazi yake. Niliacha hiyo kazi, ni kazi ambayo tulikuwa tunafanya tukiwa hata na garage na wenzangu, lakini Bwana akaniita akanitoa mahali pale, akataka kwamba nimtumikie.
Kwa hivyo baada ya wewe kusoma ukajifunza kazi ya kutengeneza magari, ukaachana na hiyo kazi, ukaingilia huduma.
Nikaachana na nikaingilia huduma.
Ni wito tu ama iko nyumbani, wazazi pia, kuna mchungaji, kuna mama mchungaji?
Kazi ya uchungaji ni wito wa jamii. Katika jamii wazazi walionizaa wengi sana ni wachungaji.
Wengine ni viongozi, wengine kuandika ngazi tofauti kanisani, lakini wengi ni wachungaji. Yes.
Kwa miaka 18 mchungaji, ni miaka mingi sana katika hii huduma.
Yes.
Labda ukilinganisha wakati huu mtu ambaye anafanya kazi ya uchungaji wakati mlikuwa mnaanza, ukilinganisha na saa hii na mchungaji ambaye anaanza, tofauti unaweza ona iko kama wapi?
Tofauti ipo, na tofauti ipo kwa sababu wachungaji wengi wa saa hizi wanataka kufanya vitu shortcut. Na wakati ambapo wanaleta vitu katika picha ya mkato, inafanya kazi ya Mungu inaonekana kila wakati kuwa na makosa. Lakini wakati ambao wanafata right channel ya kuenda na utaratibu wa Mungu, inafanya kazi ya Mungu inakosa kuwa na matusi wala kutukanwa wala kuongelewa vibaya. Lakini wachungaji wa saa hizi wengi wametaka kufanya vitu mkato ili waone kwamba wanafikisha kazi ya Mungu. Sasa tofauti ipo na wale wachungaji waliojifunza kitambo, walifata kuelewa maandiko, wakafata kutembea katika hizo nyayo ili waonekane ya kwamba watakuwa mfano kwa watu ambao watakao kuja baadaye.
Mchungaji Josphat ni mchungaji ambaye ako na mke, ako na watoto, ama ni mchungaji ambaye anafanya huduma ya Mungu bila familia?
Mchungaji Josphat ameoa, ako na mke, ako na watoto watatu. Yes.
Sio mchungaji tu hivi hivi.
Mimi nimeoa na mke mmoja na nina watoto watatu.
Uko na mke mmoja wa kike.
Niko na mke mmoja wa kike. Yes.
Vizuri sana kwa hiyo maswala pia.
Amen.
Labda mtu anasema na huyu mchungaji alisema tu kwa haraka haraka kusema kama ako na mke.
Yes.
Kwa hivyo kazi ya uchungaji ni vizuri ukiwa na mke.
Amen. Ni vizuri kufanya kazi ya Mungu ukiwa na mke, kwa sababu usipokuwa na mke itabidi ya kwamba utawaka tamaa, ama hapana, uwe umejisacrifice vile ambavyo Paulo alisema, labda hisia za mume ama za mke kamili kama haziko ndani mwako, unaweza ishi bila. Lakini ni lazima kazi ya uchungaji kuwa umekuwa fulfilled ama umekuwa kwamba umekamilika, ni lazima uwe na mke, maana hauwezi ukaifanya bila kuwa na mke.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, ni ndani ya US for Christ Kenya. Huo ni mtandao tu ambao wakati unatafuta tu kwa YouTube utakuwa unapatana na maswala kama haya. Na kumbuka tu yangu majina, wakati unaniita Omwana wa Enoch, huwa anasema hauwezi kuwa unakosea. Na mchungaji, kile ambacho kimeweza kufanya ni kutafute kabisa ni maswala hii, swala la ndoto.
Yes.
Ndoto ni jambo ambalo nimeona kwa wingi watu wamekuwa wakisumbukana sana, na nimeona ni vizuri kama unaweza fika tu kuhakikisha ya kwamba unaelimisha watu maswala ya ndoto, kama kweli kuna ndoto.
Yes.
Ndoto ni jambo tu la kujiwekelea. Kuna mwingine amesema ndoto ni hisia, ndoto ni mambo yenye hakuna. Kuna madhehebu fulani hawaamini maswala ya ndoto. Kwa hivyo kwako, kwa mtazamo, ndoto unaweza anzia kwa kusema ndoto ni nini?
Yeah. Nashukuru sana kwa hilo swali, na nataka kwamba niweze kuzungumzia kwa kipindi kichache sana kuhusu jambo linaitwa ndoto. Ndoto, hatua ya kwanza ni kipawa. Na wakati ni kipawa, Mungu alikipeana kwa sababu ya kufunua mambo yaliyo ya siri katika maisha ya mwanadamu. Lakini wakati watu wameanza kuitumia, kuna watu wengine wameitumia kwa ubaya, ndiposa watu wengine hata hawaipendi. Lakini katika kanisa, kipawa cha ndoto ni mojawapo ya vipawa ambazo lazima zitumika katika nyumba ya Mungu. Na ndoto wakati ambapo ilikuja tangu awali, Mungu alizungumza katika kitabu cha Yoeli 2. Akazungumza kuhusu mambo ya ndoto na akazungumzia viwango vya watu vile ambavyo inatakana wapate vipawa. Akasema wazee wenu wataota ndoto. Maana ilikuwa ya kwamba ndoto kuna sehemu ambayo inafichua siri fulani katika maisha. Lakini shida ambayo imeleta shida katika ndoto ni kwamba wafafanuzi ama wachanganuzi wa kuleta hiyo picha watu waelewe ndio imekuwa ni shida. Lakini ndoto ni kipawa na ni lazima kitumike pia hata katika nyumba ya Mungu. Mtu akijaliwa kuwa na hicho kipawa, ni kipawa kilicho spesheli sawa na unabii. Tofauti tu na unabii ni kwamba unabii utafanyika mtu akiwa live kama anaangalia, Lakini ndoto ni lazima utalala usingizi, ndiposa upewe siri katika maisha ya ndoto.
Hii ndoto wakati unazungumzia mchungaji, labda tunaweza sema ndoto nani yafaa au anapeana hiyo ndoto? Ni watoto, ni watu wazima, na ni wapi wanafaa kupeana hii ndoto? Mtu anaweza kuwa si mtu wa kanisa lakini anatoa ndoto, ama inaweza kufanywa namna gani?
Ndoto inaweza peanwa hata kwa mtu yoyote, iko katika viwango viwili. Kiwango cha kwanza, ndoto inaweza tumika na mtu ambaye aliyemjua Mungu, Mkristo. Kiwango cha pili, ndoto inaweza tumika hata katika zile sisi tunaita misambwa. Watu wa spirits zinanena na mtu analeta jambo anasema kwamba niliambiwa 1, 2, 3 katika jamii, na unakuta kwamba hiyo ndoto watu wameichukulia na wakaiwekea maanani ya kwamba hiyo spirit ndio zimeleta hilo jambo, kwa hivyo tutafanya vile spirit zimefanya. Kwa hivyo inatumika hivyo, lakini kwa Mungu, Mungu aliipeana special kama kipawa kitumika katika nyumba ya Mungu. Kuna mtu anaweza lala usingizi, Mungu akamnenea jambo kuhusu kanisa, akamnenea kuhusu mtu fulani, na ikabidi ya kwamba ni lazima aende amwambie. Na akienda ama aeleze mbele ya kanisa, inabidi ya kwamba wapate mfafanuzi ili apate kuileta hadharani ijulikane kwamba iko namna gani. Lakini ikishindikana, waiombee ili Mungu naye atoe ufafanuzi zaidi licha kupitia kwa mtu mwingine.
Kwa hivyo ni nani yafaa kufafanua hiyo ndoto? Kama ni kwa kanisa, kwa mfano, hii ndoto imeletwa kwa kanisa, mchungaji ameota ndoto ameleta kwa kanisa, muumini ameota ndoto ameleta kwa kanisa, nani yafaa ashughulikie hii ndoto?
Yeah. Wakati ambapo kanisani kuna watu, Mungu ameweka ndani ya watu kanisani vipawa mbalimbali. Kuna wale ambao wa kupambanua ndoto ama kupambanua ndimi ama kupambanua mambo ya kiroho kama unabii. Mtu anaweza toa unabii lakini imekuja katika challenge, na ibidi ya kwamba huyo mtu wakati amechallenjiwa katika unabii kuielewa ni ngumu. Utakuta atainena tu, lakini kuna wale ambao Mungu amewapatia hicho kibali, hekima ya kuweza kuisikiza na kujua kwamba Mungu anazungumzia nini. Kwa hivyo wako kanisani, ni lazima wao kanisani, si tu kila mtu. Na maandiko yanasema mahali fulani katika kitabu cha Petro anasema ya kwamba ati unabii haukuletwa popote tu kwa mapenzi ya mwanadamu, wala hauwezi kufasiriwa tu vile mtu apendavyo. Kwa hivyo kuna mtu spesheli, yule mtu Mungu amemwandaa ambaye anafaa kusimama kufafanua habari za ndoto.
Wakati ndoto imeletwa kwa kanisa, yafaa ishughulikiwe namna gani?
Ndoto ikiletwa kanisani, la kwanza itakana ijulikane kama ndoto labda inaeleza kumuhusu mtu na ni hatari kuhusu huyo mtu, inabidi uwezi isema uanze kumweka hadharani mbele ya watu. Utajua vile ambavyo huyo mtu utamtenga kando, umzungumzie.
Kama umeota, mshirika ameota amesema ndugu Enoch anafanya hivi, ndugu Enoch anaenda kufa, ni vizuri kuiweka tu wazi, ama kuna utaratibu fulani ya kuweza kueleza hiyo ndoto?
Hapana. Kuna utaratibu ambao inafaa ujue. Ukijua ya kwamba inaeleza kuhusu mtu fulani na mambo fulani, haifai uiseme mbele ya watu. Inafaa uite viongozi ambao walio kanisani, waweke kando, waseme kwamba nimeota ndoto kuhusu ndugu Enoch, na ndoto yenyewe inasema 1, 2, 3. Kama kuna yule mfafanuzi wa hapa aisikilize, kama inamuhusu Enoch atajua kwamba hii ni ndoto ya Enoch. Lakini kama inahusu kanisa ama inahusu mtu mwingine, atakwambia hii ndoto hata kama umepewa ni challenge, lakini sio ya Enoch. Kuna mahali inamaanisha, lakini tutaanza kufuatilia. Wataiweka kwa maombi, lakini watakuwa wameacha ili isiwe kwamba ni aibu mbele ya kanisa. Kuna ndoto itakuja na hiyo inazungumzia kanisa. Mfano kama ndoto ambayo inazungumzia kanisa inaweza kuja mfano kama wa gari. Ionekana kama unaendesha gari, umefika mahali gari imezima, gari haitembei vizuri. Hiyo wakati ambapo unaanza kufuatilia hivyo, ukileta hiyo ndoto kwa kanisa, ndoto hiyo inamaanisha kanisa katika mpango wa kiroho kuna sehemu ambayo hiyo kanisa imeanza kufail. Hata kama inatembea, lakini kuna mahali ambapo itakuja kukwama. Connection ya kiroho na uhusiano wa kanisa unakuja kukatika katikati.
Sasa ni vizuri kwanza kuelewa ndoto yake vile imekuja na vile inamaanisha. Kuna sehemu ingine unaweza ota hata kuhusu mama fulani, mama tu yule amekomaa, upate kwamba unapewa ndoto kumuhusu mama na jambo fulani. Utaangalia huyu mama udhani ndoto hiyo inaeleza huyo mama, lakini Mungu amekupiga challenge ya kwamba si huyo mama, ni kanisa, na anazungumzia kanisa yale mambo ambayo wewe uliona kwa huyo mama. Kwa hivyo mfafanuzi akiwa amechukulia hiyo nafasi ataweza kujua kwamba iwapo imesemwa hivi, mimi nami nitachukuaje wakati huyu amezungumza nami nilipatia kanisa. Ndio kanisa lielewe, kama ni toba lipate kuchukua toba, kama ni kuomba, kama ni baraka liombe ya kwamba Mungu amesema anaenda kubariki kanisa, na lionekane ya kwamba lipo. Kwa maana ndoto sio wakati Mungu atasema kuhusu toba tu na siku ingine asiseme kuhusu baraka. Yes.
Kwa hivyo na mchungaji, tutajuaje hii ndoto ambayo mshiriki anatoa ni ya ukweli ama ni maneno tu, ni fitina? Kwa sababu tunaweza tumia ndoto kwa njia nyingine ambayo si nzuri.
Roho Mtakatifu tulipewa kwa sababu ya kupambanua na kufuatilia mambo kama hayo. Kuna watu kanisani huja na wanaanza kutunga ndoto. Na anajitungia neno mpaka anaongea maneno marefu sana tena matamu. Mpaka usikilize uone kwamba hii maneno huyu mtu anaongea ni ya ukweli. Lakini mtu akiwa katika picha ya kuelewa na hekima ya kujua maana ya ndoto, atakaa chini akisikiliza maongezi ya mtu, utakuta ya kwamba yale tu anazungumza inamuonyesha kwamba hii ni ndoto na hii ni maneno ya kutunga. Although anaweza kuwa ameota ndoto, lakini ameota maneno mafupi sana, lakini atakaposimama utakuta anaongezea na anaongeza maneno mengi sana. Lakini inatakana wewe mwenye Mungu alikupatia hekima ya kufafanua ndoto, utaangalia hiyo ndoto na utajua kwamba hii ndoto hata kama amezungumza mengine haya naona kama amefuatilia. Ukisimama kuchanganua hiyo ndoto, lazima ujue vipengele za muhimu za kugusa ndani, na hii mengine wache.
Ndoto ambayo imeletwa kwa kanisa na mtoto na mtu mzima, hizi ndoto zinaweza kuwa zimefanana.
Yeah. Hapana. Mtoto anaweza ota ndoto, ukuta ya kwamba atakapoamka, unakuta ameamka na anakwambia, baba, nimeota ndoto. Nimeota ya kwamba unakula chupa. Sasa utaangalia, mimi nakulaje chupa? Mimi baba, mtoto anasema nakula chupa.
Sasa inaweza kulaje chupa eh?
Si kitu cha kawaida mimi kupatikana kwamba mimi nakula chupa. Lakini mtoto anasema nini? Aidha utakwazika, uamue kumpiga, ama uamue kuona kwamba huyu mtoto amekudhalilisha. Lakini kuna kitu Mungu amezungumza kuhusu maisha yako. Si mwanadamu, si kawaida mwanadamu akule chupa. Lakini kwa nini imesemekana kwamba wewe unakula chupa? Hii ndoto wakati ambapo utaanza kufuatilia, iwapo hauijui, ukitafuta wale ambao wachanganuzi watakuelezea kwamba maana ya mwanadamu kukula tu chupa ni nini. Unaona, wakati mmoja kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza wakati ambapo alifanya maovu akachosha Mungu, Mungu alimfanya akawa kama mnyama, mpaka akamtoa kwa nyumba yake akaenda msituni akaanza kula nyasi, jambo ambalo lisilo la kawaida. Lakini huyu jamaa aliishi msituni akakula nyasi mpaka wakati ulifika Mungu akanena jambo lingine tofauti katika hayo maisha. Sasa ikifika mahali mtu kukula chupa, inaonekana katika ndoto ya kwamba kuna adhabu katika maisha ya huyo mtu. Lakini mtu asiyejua jambo la kusema ni kawaida. Mungu hawezi lazimisha mtu kukula chupa. Lakini ikifika mahali ya kulazimisha uanze kukula chupa, jua ya kwamba kuna adhabu fulani, Mungu amechoka na maisha ya huyu mtu. Kwa hivyo amezungumza katika ndoto ya kwamba anakuja kufanya kitu. Wakati mmoja kijana mmoja anaitwa Samueli, akiwa mdogo zaidi, Mungu alimuita, na baada ya kumuita katika ndoto akaamka akakimbia kwa kuhani ambaye ni Eli. Eli akamwambia, rudi ulale, si mimi nimekuita. Mara ya pili hivyo. Mara ya tatu wakati alirudi huko akamwambia, enda ulale, utakapoitwa usiamke, sema Bwana, mimi niko hapa, mjakazi wako, sema nami. Wakati tu alilala na akakuja tena na akamwambia, Bwana, niko hapa, mtumishi wako, sema na mimi. Na akamwambia, nataka nikuzungumzia maneno kuhusu nyumba ya Eli. Ni ndoto.
Hiyo ilikuwa ndoto, na ni mtoto huyu alikuwa mtoto Samueli. Ndiye alikuwa ameletwa kutoka kwa mama yake, amemaliza kunyonya, vile alikuwa ameapia Mungu ya kwamba utakaponipa huyu mtoto nami nitakutolea katika nyumba yako akutumikie. Sasa ikabidi akamleta, na ndoto hiyo wakati ilimkujia, ndio Mungu akaanza kumzungumzia ya kwamba nyumba ya Eli imenichosha, kwa sababu Eli hajafundisha watoto wake kuenenda mbele za Bwana. Wamefika katika nyumba yangu wanafanya 1, 2, 3 na haipendezi machoni pangu. Nimekasirika na nyumba ya Eli, na kile nataka nikwambie kama mtumishi wangu, nina hapa kusema ya kwamba nyumba ya Eli itakuwa ya ukuhani. Naenda kukatiza hilo jambo, na watoto wa Eli nitawaua wote siku moja, na hakutakuwa tena na mtumishi atakayetoka katika hiyo nyumba, ila atakayetoka ndani akikuja katika madhabahu atakuwa amekuja kutafuta mkate. Hiyo ilikuwa ndoto. Huyu kijana alipoamka, aliamka ameshangaa, akaona kwamba si kawaida, nini ninaota? Na akaanza kuangalia yule mzee ambaye alikuwa amekaa kwa kiti, akamwangalia sana. Sasa huyu alikuwa Eli alikuwa anashangaa, huyu kijana ananiangalia namna gani? Mpaka alifika mahali akamuita, niambie tu kile Mungu amesema. Akajaribu kukataa, lakini akampembeleza mpaka akamwambia. Alipomwambia hiyo ndoto, baada ya kumwambia tu hiyo ndoto, Eli akajua kwamba hii ndoto imekuja direct, sio hati ya kufafanua ndani. Na kama imekuja direct, nini ambayo inafaa nifanye? Basi mimi nikushukuru Mungu, afanye tu Mungu afanye lile apendalo. Kwa hivyo ilifika mahali ambapo vile alisema ataua watoto kwa siku moja, watoto walipotoka kwenda vitani, na Mungu watu wakawaua huko. Mtu akaletea Eli ripoti ya kwamba wamekufa. Baadaye Eli mwenyewe akaanguka kwa kiti akakufa. Mama msichana mmoja alikuwa ameolewa na kijana mmoja pia, naye akasikia hivyo, ikabidi uchungu wa kuzaa ukakuja mapema, akazaa na mtoto akakufa. Sasa ikapatikana kwamba uzazi wa nyumba ya Eli umepotea, sasa kuhani hatatoka ndani tena. Kwa hivyo kuna kiwango ambacho Mungu huzungumza katika ndoto, na mambo yale anazungumza yanakuwa real, yanakamilika na yanathibitika.
Kwa hivyo unasema pia mtoto, ujumbe wa mtoto kuleta ndoto kwa kanisa ni muhimu.
Ni muhimu sana. Ni muhimu tena, unafaa zaidi. Wakati ambapo mtoto analeta ndoto na anapuuzwa, anaweza puuzwa mpaka ile ujumbe Mungu ameleta wa ukweli katika madhabahu ya Mungu, ambapo wakati ambapo anazungumzia inakataa. Kuna wakati mmoja nikiwa kule nyumbani, mtoto mmoja alileta ujumbe kanisani mahali fulani, na akaleta ujumbe wa kusema kwamba nimeota kwa hii madhabahu yetu moto inawaka. Moto inawaka na imechoma meza, imechoma viti, imechoma nini, mapasta wametoroka mbio. Sasa madhabahu imebaki bila mtu. Sasa huyu mtoto alipozungumza hii kitu, watu wa kanisa walipuuza. Lakini wakati nilikuwa hapo, wakati walinipatia nafasi ya kuhubiri, ndio hapo mimi nikakuja direct nikawaambia kuna kitu kimezungumzwa hapa lakini mmepuuza. Lakini itabidi mpaka turudi nyuma ya hiyo kitu tuone ya kwamba kimezungumzwa nini, tufuatilie. Nikaita huyo kijana mtoto, nikamzungumzia, nikamwambia umeota nini? Tuambie umeota nini? Akasema nimeota madhabahu moto inawaka na imechoma meza, imechoma na vitu zenye ziko kwa madhabahu, mpaka pastor na viongozi wenye wako kwa madhabahu wametoroka. Sasa na nikamuuliza kuna lingine uliota? Akasema hapana, niliota tu hivyo. Nikaambia mtoto enda ukae. Ndio nikawazungumzia nikawaambia kitu hiki mtoto ameota, msipokichukulia maanani, mkatubu, mkaambia Mungu kile kinaendelea kesho yake, hii madhabahu itabaki bure. Ndio nikawaambia itafika wakati msipochunga, maneno itatoka kwa hii madhabahu moto moto, ile ambayo itafanya nyinyi msipochunga mtatawanyika kwa hii madhabahu bila kujielewa. Lakini baada ya muda mdogo sana, hiyo madhabahu mpaka wa leo iko bure.
Iko bure.
Iko bure, na hata hilo kanisa watu hawaingii ndani. Kwa nini? Walipuuza maneno ya mtoto. Hata mimi nilipozungumza katika mahubiri nikawafundisha, bado hawakuamini.
Walipuuza.
Waliona huyu mtoto kuna vitu ambazo amefanya bure. Mungu hawezi zungumza na mtoto kama huyo. Ili hali Sauti ya Mungu haina ati ni mtoto mkubwa mdogo ama nani. Sauti ya Mungu inakuja kwa yule mtu ambaye amemkubali. Na wakati umemkubali Mungu ndani mwa maisha yako, analeta hicho kipawa. Kama ni cha ndoto, inakuwa huru ya kwamba utakapozungumza hicho kipawa watu waisikie na waamini ili watekeleze yapendezayo.
Kwa hivyo na mchungaji, labda nikuuliza tu, we umewahi ota kitu ikafanyika ama ni ujai?
Mimi wakati ambapo nilikuwa mdogo nikikua, Mungu ni kama aliweka ndani mwangu kipawa, lakini kipawa kile aliweka ndani mwangu kilikuwa cha ndoto, kilikuwa tu cha unabii. Ningaangalia tu kama ng'ombe inataka yuko karibu kuzaa, nawaambia kwamba hii ng'ombe itazaa ndama na itakuwa ya black and white. Hii ng'ombe itazaa ndama, lakini hiyo ndama itakapozaliwa itakuwa ya rangi, lakini haitaishi.
Kwa hivyo hiyo sio ndoto, hiyo ni unabii.
Hiyo ni unabii. Yeah. Lakini habari ya ndoto, mimi Mungu alinipa hekima ya kuchanganua, lakini hekima ya ndoto si rahisi sana mimi kuota ndoto.
Labda hii ndoto inawekwa kwa kategori gani kwa kanisa?
Ndoto inawekwa katika kategori ya prophecy, ya kiunabii.
Prophecy. Kwa hivyo unasema watu ambao wanapinga ndoto ni fikira tu, ndoto hakuna.
Ndoto
Unasema hiyo wanakosea ama wako tu sawa?
kuna viwango viwili. Maandiko inasema kwamba wakati mwingine ndoto inaweza kuja kwa sababu ya shughuli za mchana. Hiyo Biblia imethibitisha. Wakati mwingine ndoto inaweza kuja kwa sababu Mungu ndiye amezungumza. Kwa hivyo ni lazima utofautishe hii kitu kujua kwamba hii ndoto imekuja namna gani. Tunaweza kuwa na wewe tumecheka na wewe, tumeongea, tumefanya mambo gani, tumefanya nini leo kwa furaha, tumetembea, tumekula, tumekunywa masoda, tumekula nini, tumemaliza. Nikienda nyumbani naanza kuota vile vitu tulikuwa tunakula na wewe. Sasa yani napata tu hiyo picha vile tulitembea mpaka sasa nikikukuta ama nikikuja kanisani naanza kusema kwamba hey, juzi tulitembea na Enoch, tulikula soda, tulikula nini, tulikula vitu gani, na baadaye Mungu akanizungumzia usiku vile tulikuwa tunakula hiyo soda, vile tulikuwa tunafanya nini na nini.
Aha.
Sasa utakuta wakati ambapo mimi natoa hiyo kitu, utakuta mchanganuzi anasimama anasema kwamba sasa hizo vitu Mungu anakufahamisha katika ndoto ya kwamba mlikula kimakosa. Hapana, hiyo ni ndoto ya vitu ambavyo tulifanya mchana. Lakini kuna ndoto tu ile ambayo Mungu anazungumza, azungumzi ati kwa sababu vile vitu mlikula. Ataanza kuzungumza picha tofauti ya kwamba hata tulitembea na wewe mchana tukafanya nini, lakini baadaye atakuja kuniletea picha yako, labda safari yako, njia zako, vile umetembea nini na nini, vile unakaa huko nyumbani, maisha yako nini. Sasa ukikuta ameleta hiyo, ametoa ile picha tulikuwa na wewe, sasa ameleta ile picha ya kuonyesha ya kwamba anataka kunizungumzia kwa siri kuhusu maisha yako.
Kwa hivyo ndoto ni Mungu ndiye analeta.
Mungu ndiye analeta, si mwanadamu, siyo ya kujitungia. Hii mtu anakufa, yaani umelala usingizi, Mungu amekuleta katika picha ya pili kutoka katika mwili wa kwanza, amekuleta katika mwili wa pili ndiye aweze kucommunicate na wewe. Communication ya Mungu ni wakati anaua huu mwili kutoka katika fikira za kibinadamu, ndio anazileta katika zile fikira za picha za kiroho. Ndio hizo fikira zitakapo sasa ingia, ndio sasa yeye anakuja kuingia katikati, ndio anaanza kukuzungumzia ya kwamba hii kitu mlifanya kwa boma wakati fulani, lakini hii kitu ni mbaya, imeleta picha hii na hii, na itakuja kuleta madhara hii.
Ni wakati gani mchungaji, yafaa mtu alete ndoto? Kwa sababu nesa pewa ndoto kuhusu jambo fulani linaenda kufanyika jambo mbaya. Ni vizuri ninanyamazia mpaka lifanyike, ndio ninaambia watu hiyo niliyoshaonyeshwa kitambo, watu watapikana, watu watauana, hiyo nilijua kitambo, ama naweza fanya namna gani?
Kuna ndoto Mungu huleta ndoto, na akileta ndoto, kuna ndoto anaweza kuruhusu enda useme. Kuna ndoto anaweza kufahamisha akakupatia picha tu na akanyamaza. Kuna wakati ambapo ndoto Mungu akikupatia inabidi tu ya kwamba uilete, watu wakatae ama wakubali, lakini wasikie ya kwamba ilisema, ili jambo litakapotokea hao watu wajue kwamba waliambiwa. Sasa hakuna wakati mwafaka wa kuleta ndoto, lakini ni wakati mwafaka ambaye ndoto imekuja.
Ndoto inaweza kuja kama leo, inatakana isemwe. Na inatakana isemwe, ni lazima itafutwe njia ya kwamba wahusika wa hii ndoto watapatikanaje, waambiwe. Na kuna ingine tu Mungu atakutembeza tu na akwambia kwamba huyu mtu 1 2 3 ako hivi na hivi, na itafika wakati mambo yake itanichosha, kwa hivyo nitamuondoa. Kwa hivyo picha ikikuja ya aina hiyo, unakuta ya kwamba Mungu anaanza kukuzungumzia jambo. Mfano, wakati mmoja Ezekia akiwa mgonjwa amelala. Ujue mambo yalikuwa mengi. Ninakumbuka hata nesa bashiri ya kwamba huenda hata kanisa lilikuwa linamuombea kwa sababu alikuwa kuhani, hakuwa anaamka. Lakini wakakaa aamuki kwa malazi mpaka Mungu mwenyewe akamtuma Isaya mwana wa Amozi. Akaenda kumwambia Ezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, lakini utakufa. Wakati alimwambia tu, alisema na akapinduka akaanza kwenda. Sasa yeye alichukua jukumu la kuanza kutubu. Akatubu akiambia Mungu. Isaya wakati alikuwa njiani, Mungu akamwambia kwamba nimesikia kilio cha mtumishi wangu Ezekia. Kwa hivyo rudi umwambie kwamba nimemuongezea siku 15. Wakati nani alipinduka tu na akarudi akakuja kumwambia kwamba Mungu anasema amesikia ombi lako, kilio chako, kwa hivyo amekuongezea siku 15. Kwa hivyo siku 15 kwa Mungu ni miaka, haikuwa ya kwamba ilikuwa ni 15 days. Kwa hivyo Mungu akikupatia ndoto na amekuzungumzia kumuhusu mtu ya kwamba atakufa, amezungumza kwamba huyo mtu huenda amepatikana katika ajali, na ipatikane kweli ya kwamba umeifafanua imefika katika hiyo kiwango, inabidi huyu mtu aambiwe, azungumzia kwamba Mungu amezungumza na amezungumza 1 2 3. Kwa hivyo hatua ambayo inafaa we uchukue ni gani? Yeye mwenyewe ajue vile atachukua, ndiposa ajiokoe ndani, ama hapana, kama imekuja ni lazima itakuja, itamchukua.
Labda watu wa kuota ndoto, kuna utaratibu fulani ambao wafaa waishi.
Wakati wote kipawa cha Mungu kinakosana mara nyingi sana na dhambi. Dhambi, wakati ambapo hiyo dhambi inakuzinga, ndio wakati ambapo vipawa hata ndoto itatoroka.
Ndoto inaweza toroka.
Kipawa cha ndoto kitaenda kwa sababu ni kitakatifu.
Kitaenda.
Na kama kimepata nafasi kwako, alafu anze kujiingiza kwa dhambi huku nje, la kwanza Mungu atakuonya. Usiposikia sasa, kipawa kitatoka. Kishatoka wewe utabaki bure. Hata ukileta ndoto utaleta ya uongo, kwa sababu kama si Mungu atakuwa anakuzungumzia.
Kwa mara mingi nimesikia mtu akisema, nilikuwa nikiota ndoto sana, siku hizi ndoto hakuna. Hata nikilala nifanye namna gani, ndoto hakuna yenye inanikujia. Mwingine anaambia, sasa wewe inaonekana ulishipa sana, hii masuala ya kukula ushipe sana inaweza fanya ndoto usiote.
Kipawa haihusiani na kushiba. Kipawa cha mtu Mungu anini. Kwanza wacha niseme kitu kimoja.
Mchungaji, kama umeshipa labda utalala sana. Sasa masuala ya
Wakati mtu ameokoka na Roho wa Mungu akachukua usukani ndani mwake, hata Mungu pia umpatie hata control hata kwa chakula. Hata apate chakula ni kitamu namna gani, anajua kujicontrol kula. Na Roho Mtakatifu atamcontrol mpaka itafikia tu kiwango hata atamwambia kwamba umetosha. Utaona tu amesimamia hapo kula. Sasa iwapo unaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu, una Roho Mtakatifu na kipawa viko ndani mwako vya kutumika, lakini wewe ukienda kupata chakula, ukiinama kwa chakula unajisahau. Utakuta kwamba hata kipawa cha Mungu hakiwezi ishi ndani mwako. Kwa hivyo ni vizuri wakati umeshiba, ni ukweli tu ni kwamba lazima tukule tushibe. Lakini wakati tunakula tunashiba, tuna sehemu ambayo tunabakisha ya kuomba, kuambia Mungu achukue usukani katika maisha hata wakati tunalala, ili tuonekane ya kwamba siri yoyote ambayo atakayezungumza tuwe na uwezo wa kuipokea. Kwa hivyo hakuna kula kushiba kunaweza zuia Roho Mtakatifu kunena na wewe.
Mungu atanena tu.
Mungu atanena.
Na mchungaji, labda niseme naweza chukua hatua ya kusema ya kwamba watu huwa wanaota sana na mimi huwa sioti. Nichukua hatua ya kutafuta hicho kipawa cha kuanza kuota, mimi pia nataka niwe muotaji. Mpaka niote ndoto niseme pia swala ni nzuri, unaweza tafuta kipawa cha kuota.
Wenda wewe. Hapana.
Wenda wewe Mungu huyo mwingine, mimi Mungu alinipa kipawa cha ndoto, wewe Mungu akakupa kipawa cha kuwa mwalimu. Hatutafanana. Wenda wewe ulipewa kuwa mpambanuzi, mchanganuzi wa hizo ndoto, mimi nikawa mwotaji wa ndoto. Hatutaingiana na hatutafanana. Sasa utakuta wewe utachukua hicho kipawa utakitumia, na mimi nitakuwa katika nafasi ya ndoto tu. Nikikuwa na ndoto nikishapata ninaleta. Yaani kumaanisha nini? Ndoto ni kipawa. Unaweza pata kipawa cha muujiza, unaweza karama vile ambavyo Mungu anazigawanyisha. Karama za kuponya, karama za kutenda miujiza, karama za kiunabii. Unakuta hizi vitu wakati ambapo zote zinapangana, uwe mwalimu, uwe mwinjilisti. Hizi vitu zote wakati zinapangana, utakuta Mungu wakati amepanga, prophet atafanya kazi yake ya uprophet, ndoto atakuja na ndoto. Mtu tu wa maono, umekaa hivi tu na unasikia Mungu anaanza kukuzungumzia maneno. Sasa unakuta yale Mungu anaanza kukuzungumzia tu maneno, anakupatia tu historia kwa urefu, mpaka wakati unaanza kuifuatilia unakuta tu inapanuka tu inaendelea. Hayo ndio maono. Na unabii Mungu anaweza zungumza tu aseme tu kwamba Roho Mungu anakufahamisha tu kwamba kuna ajali inafanyika kwa barabara total. Na ukienda total huko utakuta huko kweli ajali imefanyika mahali pale. Sasa hiyo ni prophecy. Maono huwa katika maelezo ya mapana kidogo. Mungu anaweza kukuzungumzia maono, lakini inakuja kama unabii, lakini si unabii. Nayo inakuwa katika maelezo ya upana ukujua kwamba wewe sasa haya ni maono. Na ndoto nayo lazima Mungu akufanye ulale. Unaweza kuwa hata unatembea ukafika mahali tu ukasikia mwili umechoka, na unasema acha nikae hapa, na unakaa mahali tu hivi. Ukishakaa tu kidogo hivi unaanza kulala. Usingizi unakuchukua tu from nowhere, na kidogo tu hivi ndoto inakuja. Na Mungu anakuzungumzia kitu, akishamaliza tu usingizi unastuka tu, umestuka hivi. Ukistuka tu hivi, ukianza kutembea kufuatilia hiyo ndoto, unakuta ni kitu Mungu anazungumza kipo. Sasa ndoto sio kitu ambacho utaomba hata upige magoti unataka na upate, kama sio kipawa Mungu hajakupatia.
Upewe. Na unaweza ipiwa ndoto, kipawa cha ndoto. Mtu anaweza kuipa
Kipawa cha Mungu hakiwezi kuibwa, wala kipawa cha Mungu hakiwezi
na kufunga kisifanye kazi.
akifungwi. Kipawa cha Mungu hakiwezi fungwa. Kitu ambacho kinaua kipawa cha Mungu ni dhambi.
Ni dhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo siwezi sema mchungaji, nimekuwa nikiota sasa inaonekana watu wamefunga kipawa changu cha kuota.
Lazima kuwe na mahali ulikosea, kuwe na mahali ulikosea uhusiano wako na Mungu.
Ni dhambi, ni dhambi, nitakuwa nimefanya dhambi.
Lakini Mungu akishaweka ndani mwako kipawa kimepata nafasi, kwa nini kiende? Sauli akiwa anataka kuwa mfalme alikutana na Samueli. Na wakati alikutana na Samueli na akanena kwa ndimi. Lakini baada ya Samueli kufika mahali akampatia masharti ya kwenda kufanya. Akamwambia, Mungu amenituma kwako, uende katika nchi wa Amaleki, wa Amori, watu gani, uangamize hizo nchi kabisa. Kwa sababu gani? Walizuia wana wa Israeli walipokuwa njiani wakienda katika nchi ya Kanani. Nataka ukiwafika angamiza mpaka mtoto anyonyaye, usiache kitu chochote huko kikiwa hai. Sauli alisikia vizuri sana, akatii mpaka akaenda. Lakini alipofika katika hiyo nchi hakufanya vile Mungu alimtuma. Alifika huko akaona mfalme mwenzake wa Amori, akaamua akamwacha hai. Lo, hadi mfalme kama esi. Wewe ni mfalme kama mimi, nikuue kwa nini? Akamchukua akamweka kando ya jeshi lake. Akaanza kuangalia wasichana wazuri warembo, anaweka kando. Anaangalia ng'ombe na mbuzi na kondoo, anachukua anaziweka kando.
Anaweka kando.
Lakini anaangalia vitu viwete, vilema, vitu gani, hizo ndio anaua.
Anaua.
Baada ya kumaliza akatoka huko anaimba, anashangilia ya kwamba amefanya ile kazi Mungu alimtuma. Roho wa Mungu akamzungumzia Samueli akamwambia, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli kuwa mfalme. Samueli akamwambia, enda uangalie kile Sauli amefanya. Kwenda kufika huko tu Sauli akamkutanisha akamwambia, ubarikiwa sana mtumishi wa Mungu. Akamuuliza, baraka hizi za aina gani?
Kwa nini nasikia vilio za kondoo na mbuzi katika masikio yangu? Akasema hao nimewaleta, nimtolee Mungu sadaka. Hata mfalme Agagi nimemwacha hai, amekuja niko naye. Akasema wewe haukutii yale Mungu alikutuma, haukufanya. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Jambo linalofanya uhusiano wetu na Mungu ndio vipawa zinapotea. Kutii.
Ni kutii, sio kunyang'anywa, sio kufinyiliwa.
Kutii. Kutii. Hakuna kipawa cha Mungu mtu atakiondoa. Hakuna.
Mchungaji, kuna mtu ameweka kwa kanisa, lakini akitaka kutoa ndoto anafinyiliwa, anaambia hii yako pata ichatosha. Ndoto zinapimwa. Nani alisema ndoto? Kama ni huyu alisema iko sawa. Huyu mtu kama huyu anaweza fanya nini?
Wakina Ruben hawangeamini ndoto kutoka kwa Yusufu. Ruben walikuwa ndugu za Yusufu, lakini hawangeamini ndoto kutoka kwa Yusufu, kwa maana waliona yeye ni mtoto mdogo. Waliona sasa katoto ketu kadogo kameanza kutoa ndoto ya kutuambia kwamba ati nyota na mwezi na jua ati zinanisujudia. Sasa ikawa maajabu ya kwamba ni kitu hakiwezekani. Lakini wakati ambapo walifika kiwango cha mwisho, walikuta yale huyu kijana alikuwa anasema yalikuwa yametimia. Ndani mwa kanisa kuna watu wateule wa Mungu, Mungu amewaandaa katika vipawa na wanaweza tumika kwa njia mzuri. Lakini watu wenye wivu, maana hao ndio wenye uwezo kanisani, wameganyakia wale wenye vipawa na hawana mamlaka. Unaweza kuwa kanisani, lakini mamlaka yote mama uwezo wa kibinadamu kawaida ya kanisani unyimwe. Sasa wewe uko tu. Hata mtu akikuta wewe ni nani kanisani, hapana, nakuwa tu mshiriki.
Mimi nimeshiriki tu.
Lakini kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako na hawa watu wengine wanajua, lakini hawataki kifanya kazi. Hawataki wakuruhusu ya kwamba usimame kuweza kufanya kazi ya Mungu na hicho kipawa uko nacho. Unajua Mungu anakitambua tu, Mungu anakielewa. Lakini kitu ambacho kipo tu ni kwamba wakati watu wengi wanaganyakiwa kuweza kuwa na sauti, mtu anaamua ananyamaza. Na wakati ananyamaza, mwenyewe anaanza kuua hicho kipawa kwa kunungunika, kwa masengenyo, kwa kumkaa mahali akilalamika. Hiyo ndio dhambi.
Mchungaji, haya maswala ya ndoto, niko na hakika ya kwamba watu wengi ambao watakuwa wanaendelea kutufuatilia tu ndani ya US for Christ Kenya, au ni mtandao ambao tunahakikisha tu ya kwamba kama uko na swali pale inaweza kufika tu kwa kupiga simu, kwa kutuma ujumbe. Mchungaji atakuwa anashughulikia maswala kama haya moja kwa moja. Na mchungaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba huu ni mwanzo tu, lakini utakuwa unapata nafasi nyingine ya kuweza kushughulikia maswala kama haya na maswali ambayo itakuwa inafika tu. Labda mchungaji, uko na mahubiri ya kumalizia pale ama uko na jambo la kumalizia pale kwa mtazamaji?
Jambo ambalo ningependa kuzungumzia mahali pale ni kwamba wakati ambapo mtazamaji wangu amechukua hatua ya kwenda kanisani, enda kanisani ujijue wewe ni nani kanisani. Ujitambue ukiwa kanisani inafaa ufanye wajibu gani katika maisha yako. Jielewe kwamba kile kiko ndani mwako ni kitu gani. Wacha kusema tu kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kishapokea, anagawanyisha gharama za utendaji wa kazi. Ujitambue utendaji wako wa kazi ni nini katika maisha yako. Ndiposa utakapojielewa wewe mwenyewe, hapo ndio nafasi yako Mungu atakuweka katika kiwango cha kutumika. Usiende tu kwamba umeenda tu kanisani. Usiende tu kwa sababu unataka kuitwa wewe ni mshiriki wa United Souls for Christ. Enda kwa sababu unahitaji Mungu pia ainue maisha yako, kuyatoa katika kiwango kingine ayaweke katika kiwango kingine. Secondly, enda kanisani, tumika, uanze kuwa mwanafunzi. Ukijifunza kuwa mwanafunzi, utaweza kuelewa maandiko, utajua vipawa na gharama zake vile zinatenda kazi, zitainua maisha yako. Ndiposa mahali pale, kama Mungu atakuwa amekujalia kipawa cha ndoto, utakuwa umejaliwa kujua kwamba wewe katika hiki kiwango wewe ni mwenye hiki kipawa. Lakini kama sio chako, hauta nini. Wakati ambapo Yusufu alichukua hatua ya kuanza kuzungumzia ndugu zake na baba zake na mama yake kuhusu ndoto, watu walianza kushangaa kwamba nini inaendelea. Lakini dakika za mwisho ndugu zake walimuuza.
Na baada ya kumuuza akatoka katika nchi yake, ikabidi akaenda na watu wengine ambao walimpeleka mahali. Na baadaye akajikuta ya kwamba ameajiriwa kazi katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Potifa. Lakini akajaribiwa tena huko. Kitu ambacho najaribu kusema kwamba dhambi ndio ilikuwa inamwandama ya kwamba iue kipawa, iue ile gharama ilikuwa ndani mwa Yusufu. Lakini Yusufu akasema ya kwamba siwezi fanya dhambi ya namna hii mpaka nimkosee Mungu wangu. Akaepuka hiyo kitu. Baada ya kuepuka akatoka ndani, ndiposa ikabidi akashikwa akafungwa. Mungu alianza kuandaa njia ya Yusufu kwa sababu ya gharama ya ndoto. Akaenda gerezani, kumbe hiyo ndio njia ya kufika kwa mfalme wa Misri. Baada ya kuwa gerezani muda kidogo, akapatana na watu wawili, kila mtu akapewa ndoto yake. Mmoja akapewa ndoto na Yusufu akafafanua akamwambia kwamba wewe utatoka mahali hapa utanyongwa. Mwingine wa pili akatoa ndoto akamwambia kwa hii siku ambazo zinakuja hivi karibuni wewe unatoka, lakini ukitoka ukienda nje unikumbuke. Yeye akatoka akaenda, na alipotoka akajisahau, lakini akapata kazi kwa nyumba ya mfalme. Akawa mnyweshaji wa mfalme. Mnyweshaji akaota ndoto, ndoto hiyo ikaanza kumsumbua. Wenye hekima wakajaribu wakashindwa. Lakini ukijamaa akafika mahali akaambia mfalme ya kwamba kuna kijana mmoja nilimwacha jela. Huyo kijana akikuja hapa atafafanua ndoto yako. Mpenzi mtazamaji, wakati ambapo alichukua jukumu la kuleta Yusufu kutoka gerezani, alikuja na akafafanua hiyo ndoto, na mfalme akaamua akampokea na akakaa na yeye, na kuanzia wakati ule mpaka akakuja akawa waziri. Ndugu zake ilifika mahali wakamsujudia bila kujua wanasujudia nani. Na kuja kujua baadaye ikafika kiwango wakaita baba yake akakuja, ndio akajitambulisha kwamba mimi ni mtoto wenu ambaye mliuza. Kwa hivyo ndoto ya Yusufu baada ya kutembea mpaka akafikia kiwango cha kufika kwa nyumba ya Potifa, sasa ndoto haikuwa tena, ilikuwa imebaki sasa utendaji. Mungu sasa anataka kujidhihirisha ya kwamba yale mambo alikuwa anazungumzia Yusufu sasa anataka kuyatimiza, mpaka wakati aliyafuatilia akatimiza, na baadaye akakuja akakutana ndugu zake vile wamenini. Namaliza nikisema hivi, mtu alisema wimbo akaimba ya kwamba ombea adui yako aishi siku nyingi, ili utakapofanikiwa apate kuona. Ndugu za Yusufu walionekana adui wa Yusufu katika maisha yake mpaka wakamuuza. Lakini Mungu akawahifadhi hai hata na baba zake, baba na mama wakawa hai. Mpaka wakati ambapo ilifika tu kiwango cha kukutana na baraka zake, na hao wakaenda kwa kutafuta chakula. Kufika tu huko wakakutana na Yusufu. Waliishi na Yusufu akiwa minister katika nchi ya Misri, na wakaanza kushangaa kwamba mtoto wetu alifikaje mahali hapa. Kumaanisha Mungu alitaka kumbariki na hawa hawako wanaona. Alitengeneza njia ya kumtoa kwa watu wake wakae mahali ili wapate kuendelea. Kwa hivyo nataka tu nipatiane kwa msikizaji wangu na mtazamaji wangu moyo wa kusema kwamba kipawa alicho nacho akitumia vile Mungu alimpatia. Na kama yeye ni mtu ambaye Mungu amempatia kipawa cha ndoto, wacha atumie hicho kipawa kwa njia mzuri, akitunze kwa wakati mzuri, aelekee nacho katika kiwango kinachofaa, na aombe sana apate ukweli ya kwamba hicho kipawa ni cha Roho Mtakatifu, kisiwe kipawa kinachotumika na nguvu zingine zisizo za Mungu. Asante.
Mchungaji, unaweza peana nambari ya simu ama hiyo ni vigumu kidogo?
Naweza peana. Ukitaka kunipata mimi, Mungu alinipa hekima ya kufafanua ndoto. Kwa hivyo ukileta ndoto yako tutajifunza pamoja, tutasemezana ili tuombe pia pamoja kuhusu hiyo ndoto. Nambari yangu ya simu ni 0711 8867 43. 0711 8867 43. 0711 886743. Kwa majina ni Josphat Khang'ati.
Bwana wabariki sana.
Labda mchungaji, tukimalizia, wakati gani ambao unafaa mtu akaweza kuuliza maswala ya ndoto, asubuhi, usiku, mchana ama masaa yote tu kwa mchungaji?
Unaweza kuwa tu na ndoto yako, itabidi ya kwamba kwa sababu inakusumbua na hujapata ufafanuzi, mimi niko 24 hours kuweza kuwasiliana na mimi. Ingawa kuna masaa pia ya mtu kupumzisha mwili na kulala, lakini napenda ya kwamba ukiwa na jambo ukinipigia simu tutazungumza na tutaweza kushauriana kwa jambo lolote. Sina kipimo cha masaa ya kuongea na msikizaji wangu ama mtazamaji wangu.
Okay.
Yes.
Asante sana mchungaji, niko na wengi wa matumaini tu ya kwamba utakuwa unapata tena nafasi wakati mwingine wa kuwa nasi na kuendeleza injili ya Mwenyezi Mungu. Itakuwa ni vizuri tu ukitufanyia ombi na tutakuwa tunabarikiwa.
Asante. Baba wetu Mungu wa Israeli, Kristo wa rehema, asante kwa sababu umekuwa mwema kwa kipindi ambacho kimepita. Tumezungumzia kuhusu ndoto. Tunajua Baba Mfalme kwamba ndoto ilifanya watu wengi wakabarikiwa, wakaona mwanga. Nataka nikuinue Mfalme kwamba kwa mpendi mtazamaji ambaye Baba Mfalme amesikia mahusia haya katika maisha yake, naomba Yesu uweze kumuinua, kampe msingi ulio mwema katika maisha yake, ili kwa jambo lolote apate kutimiliza kila haja ya moyo wake jinsi ilivyo. Mfalme, fungua vipawa utakazofaa kuweza kusaidia mpenzi mtazamaji apate kuelewa jinsi alivyo katika maisha yake, ili kila sehemu yote ipate kutimia, kwa maana ni Mungu. Tenda mema kwa kila sehemu, ili kanisa lako lithibitike kuwa kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi. Utukufu ni wako, nawe ni Mungu wa amani. Kwa jina lako Kristo Bwana Mungu tumeomba. Amen. Asante.
Asante sana. Au uko pale unasema umeweza kubarikiwa. Nambari ya mchungaji iko pale, endelea kutufuatilia tu kwa mtandao kwa kusubscribe na kushare na wenzako pale. United Soul for Christ Kenya ni mtandao ambao utakuwa unapata tu moja kwa moja kwa simu yako ukiwa pale, na utakuwa unabarikiwa sana. Kwa mengi zaidi, wasiliana na mchungaji na utakuwa unabarikiwa sana. Usisahau kuniita o mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.